You're now cruising with the hottest and best presenter ever. This is Giant Man with the Magic Voice, Jacob Medek Zedek.
Mwaka huu 2019 umekuwa ni mwaka wa heri kwa wasanii wa Afrika ambao wameweza kudhihirisha kuwa for now muziki wa Afrika unafanya vizuri zaidi si tu ndani bali pia nje ya Afrika, na hii ni baada ya kufanya matamasha makubwa sana hasa nje ya Afrika. Hapa nazungumzia Uingereza pamoja na Marekani. Hii ni list ya wasanii wakubwa kutokea Afrika ambao wameweza kudhihirisha kuwa muziki wa Afrika for now unafanya vizuri worldwide, and kupitia Simulizi NaSauti SNS Rivers 2019 wameweza kuhusu.
Rivers 2019.
Mapema Januari 27 mwaka 2019, msanii Davido kutokea nchini Nigeria hapa Afrika aliamua kujipima misuli kuangalia kama muziki wake anaofanya for now unafanya vizuri tu si ndani ya Afrika bali pia nje ya Afrika, na hii ilikuwa ni baada ya kufanya bonge moja la tamasha O2 Arena huko London nchini Uingereza. O2 Arena ni uwanja wenye uwezo wa kubeba watu 20,000 na ilikuwa imeshazoeleka kabisa kwamba wasanii kutokea Marekani na pale pale Uingereza ndio alikuwa na uwezo wa kufanya hivi, yani kuujaza ukumbi mzima wa O2 Arena. But Davido kwa mwaka 2019 pia akadhihirisha kwamba muziki wa Africa now time unaenda kwenye domination kama zilivyo aina zingine za muziki kutokea kule Puerto Rico ama pale pale nchini Marekani na Uingereza. Kwenye tamasha hili la bwana Davido pale O2 Arena January 27 aliweza kupewa mashavu ama kusindikizwa na artists kama Mayorkun, Peruz, Ido West, Dremo, Yanda pamoja na Zlatan. Afu ilikuwa ni moja kati ya show ambayo ilikuwa ni heavy kwa sababu aliweza kujipanga vya kutosha sana msanii Davido, na show ilitakiwa kuanza saa 3 kamili, but kutokana na kwamba akuridhishwa na umati wa watu ambao walikuwa wameingia, ikabidi avute masaa mpaka saa 6 usiku, kitendo ambacho kiliweza kupelekea yeye kuweza kupigwa fine na wamiliki wa ukumbi kwamba inabidi aongeze pesa kutokana kuwa hajaenda na muda ambao ulikuwa unatakiwa, so ikabidi alipe a lot of money kuhakikisha kwamba ifikapo saa 6 huenda watu wengi sana wangekuwa wameshahudhuria kwenye tamasha hilo, na ikawa ni kweli O2 Arena bwana Davido akaweza kusold out. Ilikuwa ni moja kati ya tamasha ambayo ilikuwa ni kubwa sana, na ukizingatia msanii Davido alikuwa na hit na single kama If, 4 pamoja na Assurance, so that was real marvelous my neighbor.
Rivers 2019.
Msanii Diamond Platnumz kutokea Tanzania, East Africa, pia alikuwa ni miongoni mwa artists ambao ameweza kuingia kwenye historia ya kuweza kufanya kitu nje ya Afrika. Tunafahamu Now Time ni moja kati ya artists mwenye nguvu kubwa sana kujaza stadium na kuweza kufanya vitu vya ajabu positive kwa performance heavy. But kwa mwaka huu 2019 Septemba 7 aliweza kujaza ukumbi wa Columbian Hall huko Berlin nchini Ujerumani, na hii ikaweza kutengeneza historia pia kwenye muziki wake kuwa msanii kutokea Afrika kuweza kujaza ukumbi huo ambao ulikuwa na capacity ya kubeba watu 1000. Na ifahamike tu, kabla ya bwana Diamond Platnumz kuweza kupiga show kupitia ukumbi huu, Two-Face Idibia pia alikuwa ni miongoni mwa artists ambaye aliwahi kupiga show wiki kadhaa kabla ya Diamond Platnumz, naye pia aliweza kusold out na kutengeneza historia kuwa muziki wa Africa Now Time unafanya vizuri sana. Septemba 6 kabla ya show, Diamond Platnumz kwenye moja ya interview ambayo alikuwa akifanyiwa pale pale nchini Ujerumani aweza kusema kwamba kitu ambacho anaenda kukifanya pale, anaenda kudhihirisha kuwa Now Time muziki wa Afrika una nguvu kubwa duniani, na hicho aliweza kukithibitisha. Ukiangalia umati wa watu na kile ambacho aliweza kukifanya kilidhihirisha kabisa muziki wa Africa Now Time unazidi kupata airplay worldwide. Hii ikaingia kwenye historia mwaka huu 2019.
Rivers 2019.
Wizkid kupitia Starboy Fest iliyofanyika pale pale O2 Arena nchini Uingereza iliweza kutengeza pia historia kwa msanii huyu kwa msanii wa kwanza kutokea Afrika kuweza kuujaza ukumbi huu wa O2 Arena wenye uwezo wa kujaza watu 20,000. Wizkid aliweza kupewa mashavu na artists kama Skepta, Afro B, Tiwa Savage, Runtown, Naira Marley, Reekado Banks, Mariah Berry, Terry, Oxlade na surprise kubwa kutokea kwa BurnaBoy. Hii ilikuwa ni Oktoba 21 mwaka huu 2019. Hii pia imeweza kuhesabika kama moja kati ya concert ama show kubwa kwa msanii kutokea Afrika kuweza kuifanya nje ya Afrika na kusold out. Na pia Wizkid kudhihirisha kwamba muziki wa Africa Now Time una nguvu kubwa alipokuwa akiperform kupitia Starboy Fest, aliweza kusema kwamba usiku wa leo sio usiku wa Starboy ama Wizkid, ni usiku wa African music.
Rivers 2019.
Tuna close this chapter na artist kutokea pale pale nchini Nigeria, BurnaBoy, ambaye mwaka wa 2019 tunaweza kusema ndo mwaka wake. Amekuwa na mafanikio makubwa sana kimuziki. Sasa BurnaBoy aliweza kujaza ukumbi wa SSE Wembley Arena huko nchini Uingereza. Na hii ilikuwa ni kwenye African Giant Tour ambayo alikuwa anaifanya baada ya kuachia album yake. So alikuwa anatua kwenye nchi kadhaa, akaweza kufika pale Wembley Arena SSE. Hiyo ilikuwa ni Novemba 4 mwaka 2019 na kusold out. Ukumbi huu una uwezo kubeba watu 12,500. So Burnaboy artist kutokea Afrika akaweza kufanya kitu kupitia ukumbi huu. Organizers wa ukumbi huu wanasema kwamba msanii Burnaboy ndio msanii wa kwanza kutokea Afrika kuweza kuvunja rekodi ya kuujaza ukumbi huu, kwani ilikuwa imeshazoeleka kwamba wasanii kutokea nchini Marekani tu ndio walikuwa wanaweza kufanya maajabu kupitia ukumbi huu, but Burnaboy kutokea Afrika akaweza kufanya kitu. Kitu kizuri pia kupitia show hii ya Burnaboy pale SSE Wembley Novemba 4 mwaka huu, ilikuwa ni surprise waliweza kuifanya kwa mashabiki baada ya kumvuta Davido pamoja na Wizkid Ayo wakaweza kuperform ngoma zao kadhaa. Tunafahamu muziki wa Nigeria umezidi kukua kwa kasi na hii ni baada ya kuweza kupeana mashavu wao kwa wao. Yaani tunaona for instance Wizkid Ayo kupitia Starboy Fest aliweza kumvuta msanii Burnaboy kama surprise artist kwa mashabiki na akaweza kufanya kitu, so yeye ni support kabisa. Unaona mtu kaweza kupata mashavu kuweza kuandaa concert kubwa nje ya Africa, but anamvuta artist kutokea Nigeria, then wanapeana mashavu, and that's why imekuwa rahisi sana kwao kuweza kuendelea kupata deals tofauti tofauti pale nchini Marekani na nje ya Afrika kiujumla.
Rivers 2019.
Hii ndio ilikuwa ni list ya artist wakubwa kutokea Afrika ambao wameweza kufanya maajabu kwa kupiga concert kubwa ama shows kubwa nje ya Afrika. Mbele tu Triple Station W Man Jam Man with the Magic Voice Jacob Medek Zedek. Hii hapa ni SNS Rivers 2019.